Mtazamaji wa Mnyasa Media, hawa ni mashabiki waliojitokeza ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kama ambavyo unawaona hapa, wakiwa wengi kwelikweli na ulinzi ukiwa umeimarishwa kwelikweli hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unatizama. Hali iko namna hiyo, mashabiki wa Simba wakiwa wamejitokeza kwa wingi kwelikweli, wakiendelea kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya tamasha la Simba Day siku ya leo tarehe 10 mwaka 2025, siku hii ya Jumatano, kama ambavyo unaona shamra shamra zikiendelea kwa wingi kwelikweli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali iko namna hiyo kama ambavyo unatizama, mazingira yako namna hiyo, mashabiki wamefurika kweli kweli katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Hali ni tulivu, mazingira ni shwari, ulinzi umeimarishwa, lakini jambo la kushangaza kwamba mashabiki wako kwa wingi kweli kweli, kama ambavyo unatizama, mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wa Simba Sports Club wakija kwenye tamasha la Simba Day kama ambavyo unatizama hapa, ulinzi ukiwa umeimarishwa kama ambavyo unatizama, mambo yakiwa sawia kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mazingira ni shwari, wengine kama ambavyo unatizama wakiendelea kuingia na kumiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mazingira ni shwari kama ambavyo unatizama. Hebu tuambie tamasha hili mtazamaji unalionaje? Na kwa wingi huu wa mashabiki unaonaje? Ulinzi na usalama uko shwari kabisa hapa Benjamin Mkapa. Jeshi letu la polisi Tanzania likiendelea kuweka ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tamasha la Simba Day linakwenda kwa ustaarabu, linakwenda kwa usalama, linakwenda kwa uzuri kama ambavyo imezoeleka miaka yote katika matamasha mengine ambavyo yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, leo hii wachezaji wa Simba watakwenda kutambulishwa kwa namna yake, maingizo mapya ambayo Simba wameweza kuyafanya katika usajili, akiwamo Jonathan Sowah, lakini vile vile Alassane Kante, bila kusahau Selemani Mwalimu mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, naye tunaendelea kumshuhudia wakati wa utambulisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yako sawia kweli kweli hapa, mambo yanazidi kutaradadi hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo ni shwari kabisa, mashabiki wanaendelea kumiminika kwa wingi kweli kweli katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Bila shaka ni kazi ambayo mashabiki hawa wa Simba wameweza kuizoea kuifanya kama ambavyo inafanyika miaka mingine. Leo ni tamasha la Simba Day. Mashabiki ni kama unavyowatizama, wako kwa wingi kweli kweli katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Watoto, vijana, akina mama na wenyewe wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha kwamba zoezi hili la Simba Day linafana na linakuwa la kipekee la aina yake katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mazingira ni shwari, hali ni shwari, ulinzi uko sawa kabisa hapa. Hakuna vurugu, hakuna ukorofi, maana jeshi letu la polisi linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama hapa kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanakifuata kile ambacho wamekifuata hapa Benjamin Mkapa.
Kuhakikisha kwamba Simba Day inakuwa nzuri, inakwenda kwa usalama, inakwenda kwa aina yake kama ambavyo tumezoea matamasha haya kufanyika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Uwanja huu unachukua zaidi ya watazamaji 60,000. Bila shaka Simba leo wanaenda kujaza uwanja kama ambavyo imezoeleka, kama ambavyo inaonekana kufanyika kwa miaka mingine. Hali ni shwari kabisa. Naona wengine wameshikilia bendera, mashabiki wa Simba wakiwa wamevalia jezi zao mpya kabisa ambazo zimezinduliwa hivi karibuni, nyeupe, nyekundu, za bluu, wakiingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kushuhudia kile ambacho kinafanyika miaka yote Simba Day 2025. Mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kutufuatilia hapa tukiwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yanazidi kunoga kweli kweli hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Endelea kutazama mashabiki wakimiminika kweli kweli. Yaani hilo unaloliona ni lango moja, lakini kuna lango jingine liko mbele kule kabisa. Nako kule kuna msafara wa mashabiki wengi kweli kweli, na wenyewe umeweza kujitokeza kushuhudia tamasha hili la Simba Day hapa Benjamin Mkapa ndani ya uwanja huu ambao unautizama mashabiki wakiendelea kuingia kwa wingi kweli kweli hapa jijini Dar es Salaam. Nasi Mnyasa Media tunakuletea taarifa hii moja kwa moja tukiwa hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, mashabiki wakiendelea kumiminika kweli kweli kwa wingi kabisa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo nilikujulisha awali kwamba usalama hapa ni mkubwa, umeimarishwa kuhakikisha kwamba mashabiki wanaingia na kutoka kwa usalama wakiwa uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji unatufuatilia, endelea kubonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi ili uweze kupata taarifa zetu zote kupitia chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media, tukiwa hapa Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mambo yanazidi kunoga, yanazidi kutaradadi hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mazingira ni shwari, ulinzi umeimarishwa, hakuna baya linaloweza kufanyika. Mashabiki wanaendelea kupewa maelekezo ili waweze kufuata utaratibu ambao umeelekezwa ama unaelekezwa na jeshi la polisi ili kuepusha madhara na kadhia ambayo inaweza ikajitokeza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na baada ya tamasha hili tutaenda kushuhudia kandanda safi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Gor Mahia, timu kutoka pale nchini Kenya. Nao wamealikwa kuhakikisha kwamba tamasha hili linakwenda kwa uzuri wa upekee kabisa, kwa maana ya watazamaji hawa wakashuhudia mtanange kati ya Simba dhidi ya Gor Mahia ili kuwatambua na kuwaona wachezaji wao wapya waliosajiliwa wakiwa wanacheza dhidi ya Gor Mahia hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe.